Bwana Upete, pamoja na hivyo tumeona timu zetu zimefuzu kwenda hatua ya robo fainali. Kwa namna ambavyo zimecheza, lakini pia kwa namna ambavyo unawaona wapinzani, unaona nafasi ya timu zetu kuweza kusogea zaidi ya robo fainali, kwa maana hata kwenda fainali, kwa sababu tumeshawahi kuona Zamalek wamekutana na Al Ahly fainali.
Ahly na Zamalek wamekutana mara ya mwisho mwaka 2020. Nafikiri kulikuwa na bao la Amr El Sulaiya la dakika ya 5, likaja likasawazishwa bao la alisawazisha jamaa moja hivyo wa Zamalek, ni maarufu sana sasa hivi ni nahodha pale Zamalek, nahodha msaidizi, sio zilizo jamaa moja hivi ana jina la kama Kahraba anaitwa, yes, alafu Shikabala, yes, alisawazisha kunako dakika 31. Baadaye Majdi Afsha, Magdi Mohamed Morsi anakuja kufunga bao la ushindi linaloipa ubingwa Ahli. Ni baada ya miaka mingi sana ilitokea. Zamalek na Ahli wamekuwa kwenye ubora usiomithilika kwa muda mrefu. Si tukizungumza kwa quality na kwa mpira, ni ngumu sana kuiona dabi ya Kariakoo finali kwa sasa. Yes, ni ngumu mno kama tunazungumza mpira. Lakini kwenye maajabu ya mpira inawezekana, lakini mimi siamini sana kwenye maajabu kuliko kwenye ubora.
Pamoja na hivyo, rais wa Yanga Engineer Hersi Said alizungumza akasema kwamba kwa namna ambavyo anaiona Al Ahly, lakini pia anavyoiona Mamelodi Sundowns, anazipa nafasi ya kukutana kwenye hatua ya fainali ya klabu bingwa. Hii kauli ya kiongozi wa mpira ambaye anaongoza timu ambayo pia ipo kwenye mashindano haya unaipimaje ama unaitafsiri vipi?
Football is a game of facts, game of numbers, game of grouping of facts. Mpira upo wazi sana. Ndio maana pale mwanzoni nikatalia kwamba hakuna debi, ni ngumu kuiona debi ya Kariakoo. Sasa yule anaiongoza Yanga ambayo nayo ipo kwenye ile tournament anakwambia Ahli watacheza na Mamelodi. Hajazungumza kwa bahati mbaya. Investment iliyofanyika, ubora wa kikosi, tuwe wa kweli. Timu pekee ambayo inaonekana kuwa tishio kwa Al Ahly na Mamelodi mpaka sasa hivi ni Petro Atletico. Si Esperance, sio Simba, sio Yanga, sio ASEC. Ni kweli kuna muda kamba wewe inakatikia pabaya, lakini tukizungumza uhalisia, hawa kama hawatakutana mapema, kuna possibility kubwa tukawaona finali. Na Hersi anazungumza hivyo kwa sababu moja tu. Juzi umeiona Ahly, ile test waliokupa ndio test yao ya mtoano. Ahly walikuwa wanasumbuliwa na injury nyingi sana hapa katikati. Nabil Kuka injury, Mohamed Abdel Munim alikuwa injury, Yasser Ibrahim El Henafi in and out. Fullback ya kulia ilikuwa inamtegemea Mohamed Hani peke yake. Sasa hivi wamemwongeza Omar Kamal na Akram Taufik ndiye alikuwa na backup. Shenawi tayari backup yake yupo Ofa Shubeir. Ukija kule kwenye upande wa ushambuliaji, Mahmoud Kahraba ambaye alikuwa ndo tegemeo sasa hivi ni namba 3 nyuma ya Anthony Modest na Wessam Abuali ambaye Wessam sasa hivi ndo namba 1. Reda Slim kapona, Imam Ashur kapona. Bro, Hussein Al-Shahati yupo kwenye ubora wake. Amerudi kwenye ubora wake. Majid Afsha karudi kwenye ubora wake. Pesi Muzitau ndo anarudi sasa kwenye ubora wake. Ahli wanaenda kwenye mtoano. Hersi sio mjinga. Hersi anajua anachokizungumza. Ile Nabil Kuka kashapona. Juzi hajacheza Aliou Dieng. Hakuna aliyezungumza. Juzi Imam Ashur kaanzia nje. Hakuna aliyezungumza. Juzi Yasser Ibrahim hakucheza, hakuna aliyezungumza. El Shenawi kaka zake jukwani, hakuna anayezungumza. Ni kwa sababu Wessam Abu Ali kaingia dakika za mwisho. Kahraba hata hakuhusika na mchezo. Sijui kama unanielewa. Kuna wakati ambao Reda Slim kaingia dakika za mwisho. Karim Fuadi hajaicheza kabisa. Ukitazama kikosi cha Ahli, Mohamed Hani hakucheza pia, sivyo? Ukitazama kikosi cha Ahli sasa hivi kimerudi chote.
Mchezaji pekee ambaye bado ni 50-50 ni Taher tu ambaye amekuwa in and out, naye sio kikosi cha kwanza. Lakini pia Amri El Sulaiya karudi juzi, umemwona kwenye eneo la kiungo. Bro, tukiwa serious, Ahly wamerudisha kile ambacho walikikosa karibu kwa msimu, hata msimu uliopita. Wakati wanatoa ubingwa walikuwa na idadi kubwa sana ya wachezaji kwenye majeraha. Sasa hivi wamerudi karibu wote. Kwa nini usiwape nafasi ya ubingwa? Ikiwa mwalimu Marcel Koller ana uwezo kuchagua wachezaji mpaka 7 wengine wakaanza tofauti na wale ambao walianza na bado timu ikacheza kwenye ubora. Kipimo sahihi kilikuwa ni mechi dhidi ya Young Africans. Nafikiri ile mechi Ahly hakuwa clinical enough. Ile ya pale kwao, ya pale Cairo International, hakuwa na umaliziaji mzuri. Lakini pia Young Africans ni timu ambayo imeimprove zaidi kwenye Champions League msimu huu. Yaani ukichukua timu zote ukasema timu ipi ambayo imeimprove zaidi ni Yanga pamoja na ASEC Mimosas, kwa sababu hawajawahi kufika kwa miaka ya karibuni kwenye hizo stages. Lakini kama Yanga anaweza kasumbuka vile wakati ambao Ahly amepumzisha baadhi ya wachezaji wake nje, absolutely hakuna ambaye yupo salama sana. Hata Mamelodi unayemuona kwenye ubora wake vile, Mamelodi hatuhitaji hata mjadala, kila mtu anaujua ubora wake. Lakini huyu Mamelodi tunayemzungumza, ukimuuliza sasa hivi ni timu gani asingependa kukutana nayo kwenye mtoano, atakwambia Ahly. Sio kwa bahati mbaya, wale watu wakishafika kwenye hizi stages ni timu nyingine kabisa ambayo sio ile ambayo kila mtu anaijua. Total different team.
Sasa tumeona pia katika mchezo uliopita ambao Mamelodi Sundowns walishinda bao 1-0. Nyuma yake walicheza kwenye mchezo wa ligi wakashinda kwa mabao 3-0. Tulimuona Bongani Zungu akicheza kama beki wa kati kwa sababu ya injuries ama kwa sababu tu ni kupumzisha nyota wengine kwa ajili ya michuano ya kimataifa.
Na nafikiri moja kati ya kitu ambacho kinaweza kuwa kinamsumbua Mamelodi msimu huu ni wale wachezaji wake key starman, wengi wana in and out. Peter Shalulile tumeona in and out. Ribeiro yupo, lakini Ribeiro si Peter Shalulile. Ribeiro anahitaji nafasi nyingi. Kuna siku anaweza kaamka akapiga hat-trick, baada ya hapo akakaa mechi 5 hajafunga. Shalulile hafungi goli 5 kwenye mechi moja. 1 2 1 2 1 2 karibu kila siku. Sasa yule ni hatari zaidi kuliko Ribeiro. Sijui unanielewa. Lakini pia tumeona Zungu akianza pahala kuchukua kurudisha nafasi yake, sababu ile ilikuwa ni nafasi yake, akaingia Mokoena, lakini bado yeye nani Aubrey Modiba ilibidi hame kiungo aende beki ya kushoto kwa sababu ya ile kitu. Bro, Mamelodi wametimia, lakini kuwakosa baadhi ya wachezaji inaweza ikawa ina frustrate kwa namna fulani. Jiulize tu leo Mamelodi akikosekana Ronwen Williams, huyu yupo Onyango, kipa na kocha mchezaji sivyo? Lakini bado si Ronwen Williams. Ronwen ni mmoja. Yes.
Sawa, namna ambavyo unaziona Simba pamoja na Yanga na wapinzani ambao watakutana nao kwa possibility ile kulingana na jinsi ambavyo walimaliza kwenye makundi yao. Simba katika zile timu ambazo zilimaliza nafasi ya kwanza hakutani na ASEC kitu, lakini pia Yanga amemkwepa Al Ahly. Kwa namna ambavyo unaziona timu zetu, unazipa asilimia ngapi kuweza kutinga fainali kulingana na wapinzani hao hao waliopo
Kwa kutinga
kwenda hatua ya nusu fainali? Kwa sababu wapo robo fainali,
nitapa 50.
kila timu inapata asilimia 50.
Yes. Nitapa 50 kwa sababu wanaenda kukabiliana na watu wengi ambao wana experience kuliko wao kwenye nature ya makundi yale. Petro Atletico ashacheza sana nusu finali. Ligi ya Gilabora amekuwa akifanya vizuri. Ana wachezaji wengi waliokuwa AFCON na timu ya taifa ya Angola. Lakini ukija kwa Al Ahly ni story ambayo haiwezi kuwa nyepesi kuizungumza. Ukija kwa Mamelodi the same. Ase kidogo ndo anaweza kapambana naye ubavu kwa Yanga Afrika, lakini kule kwa Simba kule kugumu kule. Sababu kule mwenye nafuu anaonekana ni
Maana ni Petro
yes na ana Ahly. Mbona bora Ahly?
Bora Al Ahly kuliko Petro Atletico na Mamelodi Sundowns.
Kwa sababu unajua shida ya Simba kwa siku za karibuni anasumbuka sana kukutana na timu inayokimbia.
Sasa na wale wote wanakimbia. Petro wanakimbia baba.
Wanaondoka
Simba ana struggle sana akicheza na timu za namna hiyo. Ni kama Yanga baba akikutana na timu ambayo inashambulia kwa mipira ya pembeni na yeye ana struggle. Lakini huyu Simba wewe ukimkimbiza tu katikati, Petro Atletico baba hawana muda wa kwenda kupiga cross. Wanakufuata pale pale.
na hawajaruhusu goli pia.
Lo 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 lo. Kambe naweza kaje kakatikia pabaya, lakini hakuna mtu atakaye enjoy kucheza na hawa watu. Mimi nafikiri Simba anaweza kumsumbua Ahli kuliko Mamelodi na kuliko Petro Atletico.
Bana, huyo ni Nazareth Upete, bila shaka umemsikia na umeenjoy, umepata pia madini ya soka, kwa sababu tunasema kwamba ukikutana na mtaalamu wa soka basi muulize vitu vinavyohusiana na soka. Neno la mwisho kuwaambia wadau ama neno la mwisho kuwaambia bodi ya ligi na shirikisho, kwa sababu Tanzania ndio nchi pekee ambayo imepeleka timu mbili kwenye hatua ya mtoano.
Wanapaswa kuenjoy kuongoza timu ambazo zipo serious kwa sasa. Lakini pia wanapaswa kuwaunga mkono hizi timu ili ziendelee kufanya makubwa zaidi, kwa sababu mwisho siku faida ni ya Tanzania na sio ya nchi nyingine. Na wao watapita kwenye huo mgongo kunufaika na haya mafanikio ambayo yanatengenezwa kwa sasa.
Bana Upete, shukrani sana.
Shukrani pia.